Vipi watu wangu, karibu kwenye GumzoNaEtii, kile kitengo unachokipenda, kitengo cha street zetu.
Yes!
Na leo nimezamia kwenye street nisikie wanasemaje, hasa kuhusu masuala mengine ambayo unayapenda pale kwenye street. Najua mtaenjoy, usikwende mbali. So ni aje bro?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Wanakuita nani?
Maish.
Quiet.
Oh, Maish, mambo inakuwaje?
Mambo iko poa. Mimi niko fiti na
Mimi niko fresh. Karibu sana kwenye GumzoNaEtii, na leo tunawauliza very very simple questions. Uko tayari?
Niko fiti.
Hapo sawa. So sijui kama unajua uko familia na hii word marehemu na hayati. Sijui kama
Guy, anyway.
unaweza waambia difference inaweza kuwa iko wapi?
Hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu.
Marehemu ni mtu amekufa. HAYATI ni kan the same, siko sure.
Wacha story mingi hapa bana.
Siko sure kabisa. I guess ni the same.
Unajua hii verse ya Bible ya John 3:16 ni familia sana. Sijui kama unaweza ijua.
Ah.
Allah. Allah. Allah.
Kidogo.
Jaribu kuflow nayo tu. John 3:16.
Kawia.
Quiet.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever shall live in him shall not perish but have everlasting life.
Ah, uko sawa kabisa, hujasahau sana. Alafu sasa hivi sasa hii Kenya tumeshapata rais na pia naibu wake. So deputy president kama yuko, nani anakuwa yuko ndio rais?
What did you say?
Kama
Kama deputy hayuko, nani anakuwa rais?
Asigava tu itakuwa.
Wewe ni mshanzi.
Lazima wote watakaa, mmoja yuko mwingine yako. Hivyo ndio inafaa kuwa.
Sawa, tunamaliza na methali. Anasema kizuri, mi nasema sehemu moja, unasema hiyo sehemu nyingine, sawa? Kizuri cha jiuza.
Wala
Kidogo mi si Mswahili mimi. Sawa.
Wazi wazi, shukran sana. Unajua tofauti ya marehemu na hayati? Kuna tofauti?
Sana.
Marehemu ni nani na hayati ni nani?
HAYATI ni mtu mwenye alikufa kitambo sana.
Guy, anyway.
Na marehemu.
Marehemu ni mwenye alikufa jana.
Jesus Christ are watching.
Sawa sawa, tumalize na methali. Wanasema kizuri chajitembeza, alafu
Kibaya chaji
Allah.
Kibaya chaji kibaya chaji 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 kizuri chajitembeza.
Malizia hiyo sehemu nyingine.
Kibaya
Kibaya cha
chajiuza.
Hapo sawa, uko sawa
No, God, please, no! No!
Wewe ni mshanzi.
kabisa. Asante sana kwa kusema na gumzo. Sijui kama unajua tofauti ya hayati na marehemu, tofauti ni gani kulingana na wewe? Jaribu tu.
Hayati mimi nikifikiria, nilifikiria hayati ni mzee
Wala.
na marehemu ni watu wa young.
Sawa, tumalize na methali. Anasema kizuri chajiuza.
Kibaya chajitembeza.
Yes! Yes!
Asante sana. Alafu kama naibu wa rais hayuko ofisini, nani atakuwa rais?
Obvious ni deputy wake.
Hiyo ni ujinga ya mwisho.
Ya ndiye sasa rais, wakati rais ametoka akiwa amesafiri nchi za nje, mwenye ako sasa ofisi deputy ndiye president. Yeah.
Asante sana kwa kusema na gumzo, barikiwa sana. Kama deputy president hayuko, nani atakuwa president?
Aha, kama deputy president hayuko, nani atakuwa president? Ni bado tu ni Ruto atakuwa hapo.
Jameni.
Juu kaa yeye hayuko, si president ni Ruto.
Sawa sawa. Unasikianga kuhusu hayati na marehemu, tofauti kwa wapi?
Hayati na marehemu hakuna tofauti, zote ni the same.
God will judge.
No, God, please, no! No!
Hayati ni nani?
Hayati ni mtu ambaye amekufa.
Na marehemu?
Marehemu bado ni mtu ambaye amekufa.
Quiet.
So kwako hakuna tofauti. Sawa sawa. Tunamaliza na methali, nasema sehemu moja, unasema sehemu hiyo nyingine. Kizuri cha jiuza.
Kibaya cha jipendekeza.
Okay. Sawa sawa, asante sana kwa kusema na gumzo. Hapo. Tofauti ya hayati na marehemu ni gani kulingana na wewe?
No idea.
Pumbavu sana, shenzi sana.
Ukijaribu kuangalia. Halisi ushaisikia, sio?
Halisi.
Umewahi sikia, si ndio?
Halisi.
Hayati.
Hayati ni
na marehemu tofauti kwa wapi?
Sidhani kama kuna tofauti. Sioni kama kuna tofauti. Yeah.
Hayati ni nani?
Hayati nikifikiri ni marehemu pia. Naam.
Na wewe
Huyo anakaa anajua Kiswahili. Unajua mimi ni msee wa ghetto jo, tumezoea sheng sana, shembe teng sana sana. Hatuelewi hizo ni nini, lakini mimi naweza sema hayati ni mtu mwenye amekufiwa bado, na marehemu pia ni mtu amekufiwa.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
So it's like something similar, kitu kaa hiyo.
No, God, please, no! No!
Kuna hii verse ya common sana Bible ya John 3:16. Sijui kama unaweza jaribu kwa Kiswahili.
Yeah, maybe. Oh my. Maybe kwa Kiingereza. Yeah.
Alafu hii ataifanya Kiswahili.
Ni sawa. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life.
Ya, hapo sawa, awesome. Sasa wewe unaifanya kwa Kiswahili. Jaribu tu mpaka mahali utafika.
Hiyo ni ngumu lakini
Na kwa kuwa Mungu alipenda.
Kwa kuwa Mungu alipenda dunia sana, akapeana mwana wake wa pekee ili sisi tuweze kuokolewa. Kitu kaa hiyo.
Inapendeza sana. Tunamaliza na methali. Nasema sehemu moja mnaifanya sehemu ya pili.
Okay.
Kizuri cha jiuza.
Kibaya cha jitembeza.
Kizuri cha jiuza, chema cha jitangaza. Kitu kaa hiyo.
Quiet.
Hatujui methali manze.
Sawa sawa. Alafu kama deputy president hayuko, nani atakuwa president?
Kama deputy president hayuko,
Nani atakuwa president?
Dadangu anisaidie hapo.
Kama deputy president hayuko, sijui nani atakuwa president by the way. Ai, Wajackoyah tu hata akiingia hiyo vice president iko tu sawa.
God will judge. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Sawa. Nimeshukuru sana kwa vibe yenu, mnapendeza. Asante sana. Sijui kama unajua tofauti ya hayati na marehemu. Kulingana na wewe kuna tofauti?
Hayati na marehemu. Si wote ni wenye nini? Si ni wenye wamekufa?
Jameni.
Kuna tofauti yoyote?
Hayati hakuna tofauti.
Wacha story mingi hapa bana.
Sawa sawa, asante sana kwa kusema na Gumzo. Hapa kwenye GumzoNaEtii kuna mambo mengi sana ambayo tunajifunza. Leo nataka tujifunze tofauti ya hayati na marehemu. Sijui unasemaje, kuna tofauti?
Hakuna tofauti ya hayati na marehemu.
Allah. Allah. Allah.
Hakuna tofauti.
Hayati ni nani?
Hayati ni mtu mwenye alikufa.
Acha nikwambie. Hayati, acha nikwambie.
Pumbavu sana, shenzi sana.
Oh, nisishike. Unajua hayati unasikia ni ile kifo ya mtu anasema okay, haya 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 ameenda.
Hiyo ni ujinga ya mwisho.
Hayati. Hayati ni mtu wako na pesa. Unajua anasema hayati Mzee Kenyatta.
Lakini marehemu ni mtu ana kitu.
Kwa hivyo tofauti
Mambo yake iliisha.
Mambo yake iliisha. Ni mali. Ni kama mali mali.
Manga wakua ni wora.
Jameni.
Tunamaliza na methali. Naanza nasema sehemu moja, mnamalizia hiyo nyingine. Kizuri chajitembeza.
Hakuna
Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Chajitembeza.
Na ndio tuliona rais wetu ni mzuri na tukamchagua ndio aendelee kujitembeza.
Kuna tofauti gani kati ya hayati na marehemu kulingana na wewe?
Hayati na marehemu. Hapo inaweza shindwa kujibu kidogo.
Hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu.
Hayati ni nani?
Hayati kuelewa kwangu naona ni kama ni aliyekuwa. Aliyekuwa.
Guy, anyway.
Na marehemu je?
Marehemu ni ule aliyekufa.
Sawa sawa, asante sana, nimeshukuru. Barikiwa sana. Kama naibu wa rais hayuko, pengine ametembea mahali, nani atakuwa rais?
Ni tuseme mimi nikionelea mwenye atakuwa tu ni Gachagua.
Hiyo ni ujinga ya mwisho.
Hapo sawa. Ningependa tujue tofauti ya marehemu na hayati.
Najua kuna ile maneno kwanza ile maneno alisema tuna imani atatenda.
Wacha story mingi hapa bana.
Nasema unajua, umewahi sikia jina hayati?
Allah.
Na marehemu?
Marehemu ni
Sasa tofauti ya hayati na marehemu ni gani?
Marehemu ni ule mtu aliondoka.
Na hayati je?
Hayati si.
Hujui. Sawa, tumalize na methali. Nasema sehemu moja, unamaliza na sehemu nyingine. Uko tayari?
Niko tayari.
Sawa. Tutasema kizuri chajiuza.
Kizuri chajiuza. Ni hebu
Okay. Kizuri chajiuza alafu
kibaya kijitembeza.
Okay, sawa sawa. Asante sana kwa kusema na gumzo. Hapo sawa.
Sawa, fiti.